KASACO TV, we make it happen.
Habari za saa hizi, mimi ni Walker Style na hii hapa ni Kasaco TV, nipo location na Tina Brenda, mtoto mweupe alaiva kama papai la msitu. Nipo naye location hapa, nataka tupige naye mastori kuhusiana na ngoma ambayo amepiga hapa. Ngoma moja machachari sana ambayo inaenda kutikisa dunia. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mshe zinasemaje? Naona umependeza sana, mtoto kaiva.
Kawaida tu.
Makoto amesoma naona.
Hamna. Mwili tu, unajua mwili wa kibonge bonge ukivaa kidogo na ukiwa na mwili wa kupendeza. Yaani ukivaa tangu 200 unaonekana umevaa vitu vya ajabu sana.
Kwa na maisha hapo umevaa nguo za 200 kweli?
Sina nini wanaita nini? Ndio zilipendwa.
Kwa hiyo zilipenda sasa hivi nachukua shilingi ngapi?
Zilipendwa kwa hapa ni 15,000.
Hata hivyo tu ni nzuri tu bana. Umependeza.
Asante.
Okay, nilitaka nijue hii nyimbo yako ni idea gani?
Hii wimbo ambayo naishuti hapa, hii wimbo inakwenda kwa, yani ina idea yake inaitwa natamani kuongea na mtu.
Natamani kuongea na mtu. Sasa hiyo idea ulipataje mpaka utamani kuongea na mtu? Na huyo mtu ni nani?
Hii idea tu mimi nimeimba. Tunajua sisi tena vijana vijana bado damu zinachemka. Kama unaweza kama umekwaruzana na mpenzi wako nini. Pia nilikuwa na mpenzi wangu tulikuwa tumekwaruzana. Sasa hataki hata kupokea simu yangu. Na unajua mimi ni mwimbaji, lazima nifanye kitu kimeendana na changamoto ambazo napitia.
Okay, it means ulikuwa unamwimbia mpenzi wako ambaye hakuelewi. Kwa hiyo ikabidi nyimbo yako iwe message kwake ili akiona aelewe kitu fulani, si eti?
Najua akielewa, ambaye anajua kwamba yeye ni mpenzi wangu na kwa siku hizi sisi hatupo sawa. Akisikia tu ataelewa kwamba mimi namwimbia yeye, na akiwa na hekima na busara lazima atanielewa na atanirudia.
Vizuri sana. Basi kwa hiyo nyimbo yako video, audio ilichukua gharama ya shilingi ngapi?
Audio sio gharama sana, ila video ndio ina gharama sana. Unajua kuandaa maandalizi ya mavazi, kuandaa wale watu inatakiwa walipe, matumizi ya kula, watu watakunywa maji, kuna ambao watapenda wanywe pombe. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Kuna mtu ambaye mnaweza mkaenda mkachoma nguruwe, yeye hali nguruwe, anakula mbuzi. Zote ni gharama zinachangia kwenye kazi tunazozifanya.
Okay, mimi nimeelewa. Yaani hapo ni kama tu umenitafsiria vitu fulani ambavyo mtu anaweza akawa anataka au vitu ambavyo vinaweza vikacost. Sasa mimi nilitaka tu nijue imecost gharama ya shilingi ngapi. Ulisema audio haina gharama nyingi sana, ila hii video umeitolea shilingi ngapi yani?
Hii video kuchanga kuanzia video na audio, nichange tu gharama zote kwa pamoja ni 770,000.
Okay. Hivi kwa nini wewe unapendelea sana kuimba muziki wako pamoja Obio na P-Boy? Hivi hapa campus kuna wasanii wengi, lakini nilitaka nijue hata mafansi wako pia wanataka wajue kwa nini wewe unapendelea sana Obio pamoja na P-Boy.
Sio kwamba nawapendelea, unajua hii kazi ni maelewano. Wengi hapa wasanii wanajifanya brandi sana, yaani wanajifanya kwamba wameshakuwa master, ila bado. Sasa ukiona mtu kajifanya, ijapokuwa unaweza ukawa una tamaa ya kufanya naye kazi, lakini ukijikuta hali ambayo amejiweka unashindwa kufanya naye kazi. Wengi unakutana hata wasanii tunapishana barabarani hatusalimiani. Zalawa akishaingia studio kajiona amevaa kaski, amerekodi, kajisikia sauti yake, kashuti video moja, anajikuta kashamaliza na kuwa star. Sasa anakuwa anadharau wengine. Umeona? Yani hata mkipishana hataki hata kusalimia. Sasa hiyo vitu mimi nikishakuelewa upo hivyo kwenye hizo tabia, yani sina ukaribu na wewe kabisa.
Yaani mnakuwa ammechiani. Okay. Sasa ni nani ambaye ushawahi kumwendea labda akakataa kufanya na wewe kazi?
Sijaendea wengi na sina ukaribu na wengi, ila nawaonaga tu. Ile ukimuona kuna kitu kinaweza kikakufanya unapata shauku kufanya na mtu kazi, ila ukiangalia tabia zake Unasikia nani inakuishia. Nguvu inakuishia kusema kwamba unaweza ukafanya naye kazi. Wapo wengi ambao nauaga na kuaga natamani kufanya nao kazi, lakini nikiangalia tabia zao nasikia nguvu zinaniishia, siwezi kufanya nao kazi.
Hamna, ila kumbuka wahenga wanasema hivi, usimtathmini mtu kwa nje. Unaweza ukamwona, mimi naweza nikakuona wewe hapo umevalia nini kwa mazingira hapa nyumbani. Hivi mtu akikuona anasema sijui wewe una tabia fulani za ovyo ovyo, lakini hajawahi kuishi na wewe, hana ukaribu na wewe, hajui tabia zako zikoje. Lakini wewe unakuwa unawatathmini kwa nje, hiyo ndio tatizo. Kwa cha kukushauri ni hivi, usiwatathmini kwa nje, wewe ishi nao, uangalie wana tabia gani ili udhihirishe kweli kile nilichokuwa nakihisi ndio hivyo. Wewe unaonaje?
Mimi sio kwamba kuwaona ndo nawajua kwamba hao watu wako hivi, hapana. Wengi nakutana naga nao hivi, na unasikia hata mazungumzo yao unasema hawa ni wakosefu wa adabu, hawana adabu. Sasa nitamkaribia vipi mtu ambaye hana adabu? Haniheshimu, yani ananiona mimi kama uchafu. Sasa nitamkaribiaje?
Okay, hapo sasa ndo nimekuelewa, maana nilikuwa hata sielewi.
Yeah. Ndio hiyo.
Okay. Kwa nini wewe yaani ulipataje shauku ya kumshirikisha Obio kwa hii ngoma yako?
Mimi hii kazi ya mimi na Obio tulipanga zamani sana. Maana ni kitu ambacho tulipangaga zamani kipindi tunafanya ile ngoma ya Inenabo Onda.
Yes.
Ilikuwaga tufanye ya kwake alafu tufanye ya kwetu. Nikawa nipo kwenye vitu vingi, ikabidi tusimame. Hivi sasa ndio tumekuja kukamilisha hiyo kazi.
Lakini mimi kuna tetesi ambazo nazisikia. Kuna muda wewe walikufuataga wakakuuliza sana kuhusu wewe na Obio. Wewe ukaambia kuwa unampenda sana Obio, sijui na nini. Sikufuatilia sana lakini kuona tena wakamfuata Obio nayo ili kuhakikisha sasa. Maana unaweza ukawa unazungumza kitu ambacho hakipo uhai. Sawa. Kwa hiyo wakamfuata Obio nayo akamuuliza akasema kuwa hakujui sijui na nini. Yaani hajawahi kutamkia kuwa anakupenda au ampendani. Sasa ilikuweje hapo?
Hizo ni sifa zake, lakini mimi najua mimi na Obio tulipendanaga zamani. Obio alikuwaga ananipenda sana, ila mimi ndo nilimsumbuaga. Nilimsumbuaga kweli. Si unajua sifa nazo binti, eh? Ukiwa unatongoza sana nini na kufanya unajiona unakuwa brandi sana. Ila Obio alinitongozaga, nilimsumbuaga. Najua Obio alitesekaga sana kwa ajili yangu. Na mpaka leo japokuwa anapanda kwenye media anasema kwamba yeye nini hajawahi kuniambia. Anapenda tu awaoneshe watu kwamba mimi si yani alijali na mimi si chochote, mimi ni wa kawaida sana, lakini mimi najua moyoni mwake anaumia sana, anateseka.
Yaani lijali.
Na pia najua ana ile hasira, sijui kwamba anataka kunilipizia kisasi kwa kile ambacho mimi niliwezaga kumtendea kipindi cha nyuma, wakati yeye alikuwaga ananipenda, mimi nikawa simpendi, nikawa namsumbua, kumtesa, kumdharau. Mimi naona ni hivyo, yani analipiza.
Sasa unajua yani katika nilivyosikia hii nani nyimbo yenu, wewe uliongea afu yeye akawa anakujibu eti sijui sio hivyo unavyosema sijui na nini, maana wewe ulikuwa unazingua. It means naye asiweza kujiona sana brand. Sasa kwa ile tukio ambayo anakuwa anayafanya yeye na anapokujibu wewe, wewe unajihisije kwa mfano?
Mimi naelewa kwa sababu gani hivyo vitu mimi nishawahi kumfanyia. Hata mimi pia nilikuwa napanda kwenye media kipindi cha nyuma. Yeye akisema kwamba ananipenda, mimi ni mpenzi wake, napanda kwenye media mimi namkana. Lazima na yeye pia afanye hivyo, ila naelewa atakuja kunielewa, mambo yote yatakaa vizuri.
Ila ulisema hujachelewa bado.
Sijachelewa.
Kwa nini hujachelewa sasa? It means naona unampenda, mwambie tu.
Mimi nampenda, si anajua hivyo mimi nampenda.
Kumbe unaona unampenda.
Nampenda sio siri.
It means mnapendana. Okay, ladies and gentlemen, Tina Brenda na Obio ni wanapendana, wako hivi. Wako hivi kabisa. Okay, unaweza kumwambia Obio nini? Ili akuelewe kabisa, aseme Tina Brenda amenielewa.
Mimi naweza
Unaweza kumwambia nini?
yaani mimi namwambia tu ukweli, Obio mimi nampenda na yeye mwenyewe analijua hilo kwamba mimi nimeshampenda. Mapenzi kwa sasa yanachemka. Nahitaji anipe nafasi, aone kile kiliomo moyoni mwangu akione.
Okay. Ila nataka nikwambie hivi, mapenzi ni step. Wewe ukiwa unaona unakuja kupenda wewe, ukimuumiza mwenzio, yaani ataenda bure. Yeye akiumia na wewe utaumia tu, maana yeye akiwa Ashaona acha tu niachane navyo, yule nani binti anielewi. Kwa na wewe utabaki unaumia, ndio maana unaamua umwambie sasa.
Naamua nimwambie, ila najua Obi anachokiamini, anaamini kwamba mimi nakuja kumpima imani, siwezi kumpenda. Ila mimi nipo serious, nampenda. Ule upendo ambao alikuwa anajisikia kwangu kipindi kile ndio huu sasa umehamia Kwangu mimi.
kwako wewe. Haya, sasa Obio nataka umhakikishie.
Mimi nampenda, nampenda tena sana. Yaani sijui nikwambie nini.
Da. Sasa hivi wewe ukiambiwa ulale, afu uamke Obio akuposti, utalala siku ngapi?
Nampenda. Ni
Ukiambiwa ulale, sawa? Afu ukiamka tu Obio amekuposti, utalala siku ngapi?
Wiki nzima.
Wiki nzima, una uhakika? Unajiamini?
Yeah.
Okay, ladies and gentlemen, Tina amesema kuwa anaweza kalala wiki nzima na anajiamini sana. Kwa hiyo timizi mna mapenzi ya dhati si eti?
Nampenda sana, ila yeye bado ndo hajajifungua, hajaniamini. Ila najua akiniamini tutaenjoy sana kwenye mapenzi.
Sawa, hivyo unaweza kumfanyia Obio nini ikiwa ameridhia kile ambacho wewe ulimwambia na amekuelewa? Unaweza kumwambia nini? Au mnaweza yaani unategemea kufanya nini huko mbeleni yani?
Yaani mimi naweza nikategemea akinielewa hata sasa, natamani hata tufanye ndoa, tuanze kuzaa watoto. Maana nina hamu ya kuzaa sana.
Una hamu ya kuzaa.
Yeah, afu napenda sana nizae na Obio, nizae mtoto wa upara kama yeye.
Hatari. Ni hatari. Okay, la kumalizia ni hili. Mimi nani nikisikia Tina Brenda huwa najichanganya sana na kuwa nafikiria sana. Hata mafansi wako pia wananiulizaga. Kwa hiyo mimi nitaka uniambie mimi pamoja na mafansi wako kwa jina lako lina maana gani?
Tina Brenda.
Jina lako.
Unajua Tina, mimi ni Bahati. Jina langu la kuzaliwa kweli kweli ni Bahati.
Yes.
Alafu katika kuchanganya changanya mambo tunajua nataka nipate kitu kimoja. Nikachukua ile Bahati, nikachukua B, nikaweka kwenye ikapatikana Brenda.
Okay, sasa nataka nijue what does Brenda mean?
Brenda yenyewe, Brenda ni kile kitu cha kusaga matunda. Sijui unanielewa?
Hata tomato pia inasagwa.
Si ndio hivyo? Inasaga matunda, tomato ni matunda. Inasaga Brenda ni kitu cha kusaga, yani mimi nasaga.
It means wewe ni msagaji.
Inasaga. Yani kinasaga matunda, kinasaga jamani, kinasaga.
Wewe. Okay, ladies and gentlemen, it means nasi kama mmeenjoy sana. Okay, nilikuwa na Tina Brenda, nadhani nimemsikia vitu ambavyo alisema. Alisema kuwa anampenda sana Obio na yupo tayari kabisa kufunga naye ndoa na atazaa naye watoto.
Kasaco TV, we make it happen.